Watatu ambaye alikuwa chui. Alafu falme ya nne inawakilishwa na mnyama wa nne ambaye alikuwa mwenye kutisha sana. Na huu ufalme tulio nao sasa ndio utawala wa nne. Tupo kwenye utawala wa nne ambao huu utawala wa nne huu ndio ambao unafananishwa na yule mnyama wa nne. Na ngoja tusome, ngoja nikurudishe nyuma kidogo, tusome pale Danieli ile sura ya 7. Danieli sura ya 7. Kabla hatujarudi kwenye Ufunuo, leo natamani tuangalie Ufunuo zaidi. Danieli sura ya 7, tuone mle mstari wa 7. Danieli 7:7. Biblia inasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunjavunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wengine wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Lakini nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu. Hukumu ikawekwa mbele ya wazee wa kale. Nikazitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele kichwa chake kama sufu, na kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Mstari wa 23, tusome hapo. Mstari wa 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zingine zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na kwa habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Angalia sasa, nimekupa series ya huyu mnyama wangapi? Wanne. Biblia inasema hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa mwenye kutisha. Alafu sio tu kutisha, anasema ana meno ya chuma, alafu alikuwa na pembe 10. Lakini akatazama kuna pembe moja ikazuka ambayo ilikuwa ndogo kuliko nyingine, na ile pembe ilikuwa ina macho na kinywa kilichonena maneno makuu. Alipouliza maana ya mnyama huyo, ndio mstari wa 23 anamwambia huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne katika dunia, ni ufalme utakaotawala dunia. Na anasema katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, ambao baadaye watatu katika hao watang'olewa. Maana yake kama tulikuwa na wafalme 10, ataibuka mfalme mwingine na kuwang'oa wafalme watatu, na baadaye watabaki wafalme 7. Kwa hiyo hapa ndipo siri ilipo katika huyu mnyama wa nne. Na ndio tupo katika ufalme wa ngapi? Wa nne. Hii tawala ya nne ndio tawala ambayo tuko nayo mpaka sasa. Na tuliona tawala hii ni tawala ya Rumi ambayo ndio tupo nayo mpaka sasa. Rumi ndio inayotawala dunia kwa sasa, baada ya tawala zote kupita, baada ya Wagiriki kupita, baada ya Babeli kupita, baada ya Wayunani kupita, sasa tupo katika tawala ya Rumi ambayo hii itatawala dunia mpaka Yesu atakaporudi. Na tawala hii ina nguvu sana, na ndio maana nilikuwa nawaambia hapa nikasema tawala hii ya nne ya Rumi ndio inayotawala dunia, ndio inayomiliki kalenda, ndio iliyoanzisha, iliyotengeneza kalenda kwamba siku inaanza saa 6 usiku. Ni tawala hii ndio wanayoweka tarehe za Krismasi na Pasaka na nini. Ni Rumi hawa wote. Haya yote ni Rumi. Hawa wengine ni tunaiga tu, lakini wenye Krismasi yao ni Rumi. Rumi ndio wanajua siri ya Krismasi na wanajua walianzisha kwa makusudi gani, na ili ujue kwamba wanatawala dunia, swala la Krismasi limekuwa la dunia yote. Dunia nzima wanaheshimu Krismasi kana kwamba ni siku maalum, lakini ni wazi kwamba Krismasi ilianzishwa na Rumi na ndio wenye siku yao.
Hawa wengine ni waigilizi tu. Mtu leo anafungua kanisa lake mahali kwa sababu alizaliwa watu wanasherehekea Krismasi, naye analiunga umo umo Krismasi, Krismasi, na huyu akifungua mkesha mkubwa wa Krismasi, oh kutakuwa na Krismasi, Merry Christmas. Tunaiga hivyo, tunaigana kwa sababu maisha ya dunia ya leo ukiwa tofauti sana na wenzako utakuwa wa ajabu. Kwa hiyo inabidi uendelee na sawa na biti hivyo. Na baadhi ya watu wanaweza kutetea, oh najua na nini, lakini ndivyo hali halisi, ukweli halisi ndio umekaa hivyo. Rumi ndio inayomiliki hizo Krismasi. Sasa huyo mnyama wa nne ndio ufalme wa nne. Na hayo tulikuwa tunasoma Danieli ngapi? Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 7. Chukua Biblia yako soma pale. Soma pale. Sasa tukaangalia kwamba Danieli, najaribu kufafanua, sijui kama kuna mahali huwa sieleweki, I don't know, but huwa najihisi kama nafafanua zaidi watu waelewe kwamba Danieli alioneshwa maono ya wakati wa mwisho, na akaoneshwa maono ya wakati wa mwisho katika picha za wanyama. Na tulipoona zile picha za wanyama, akamuuliza yule mtu aliyemuonesha maono kwamba ndio umenionesha wanyama hawa, wanyama maana yake nini? Akamwambia hawa wanyama wanne zitakuwa ni falme nne zitakazotawala dunia. Na katika historia, kasome katika historia, nenda kwenye Google, nenda kwenye sijui watu wengine wana search sijui kwenye robot, sijui wanahitaji ChatGPT, yes. Nenda ka search falme nne zilizotawala dunia. Hiyo sio kwa mujibu wa Biblia. Hiyo sasa ni kihistoria tu kawaida, hata uulize waliosoma shuleni nini. Tawala nne zilizotawala dunia ni tawala nne tu, ambayo leo ndio tupo kwenye falme ya nne. Sasa huyu mnyama wa nne, kuona Biblia inazungumza habari za mnyama wa nne, maana yake inazungumzia ufalme wa nne. Sifa za huyo mnyama wa ngapi? Huyo mnyama wa nne. Sasa tukitoka kwenye Danieli, wakati Danieli amekufa karne ya 7 pale, wakati Danieli amekufa kabla ya kuja kwa Yesu, Danieli alikuwa amekufa. Baada ya Danieli kufa, alikufa akiwa ameandika kitabu cha Danieli na maono yake akiwa ameyaandika, lakini hakuwa anajua kwa undani sana, kwa sababu aliambiwa ayatie muhuri yale maneno kwa sababu wakati bado. Ndipo Yohana anakuja kufunuliwa maono yale yale, ile ile njozi aliyokuwa ameiona Danieli ya wanyama wanne na yule mnyama wanne yule Danieli. Baada ya hapo Mungu anaanza kumfunulia njozi tena, anaendeleza muendelezo wa episode alipokuwa ameishia kwa Danieli wakati Danieli anakufa. Sasa tunaona hapa Ufunuo 13 inaendeleza ile njozi ya mnyama wangapi? Wanne. Kumbuka Biblia inatuambia hivi, yule mnyama wanne alikuwa na pembe 10, yani manake zilitoka pembe 10. Alafu na akasema, akatuambia hivi, zile pembe 10 watakuwa ni wafalme wangapi? 10 watakaoondoka, ambao leo ndo tunaita mataifa yanayounda umoja wa nini? Wa Ulaya. Lakini kwa nini leo yapo 7? Na manake yalikuwa 10, lakini leo tumebakiwa na 7 kwa sababu kuna mfalme mmoja aliibuka akaua pembe nyingine ngapi? Biblia kule tumesoma kwenye Danieli kwamba pembe zilikuwa 10, lakini kuna pembe ndogo ilizuka, pembe 3 za kwanza zikang'olewa. Maana yake nini? Tulikuwa na mataifa haya, mataifa 10 yaliyokuwa yanayounda umoja wa Ulaya sasa ndio yaliyokuwa mataifa 10 yanayounda ile Rumi, kwa sababu baada ya Rumi kuingia iligawanyika ikawa ina sehemu 10. Sio tunaelewana? Baadaye iliibuka katikati ya Rumi. Kumbuka zamani Rumi ilikuwa ni Roman Empire. Ninapozungumzia Roman Empire, watu wanafikiri nazungumzia Roman Catholic. No. I'm not talking about Roman Catholic. Sizungumzii Roman Catholic. Ninaposema tupo kwenye utawala wa Rumi, sisemi tupo kwenye utawala wa nini? Wa Roman Catholic. No. Roman Catholic kanisa. Sio falme ile, ile ni kanisa. So Rumi ilikuwa ni Rumi ya kiserikali. Zamani kulikuwa kuna yani serikali kabisa ya Rumi wakati wa Yesu, wakati Yesu anasulubiwa, kipindi cha kina Herode, kina Pilato, kina nani, wakati ule kulikuwa na serikali kabisa ya Rumi, kama sisi tunavyosema serikali ya CCM. Kwa wakati ule ilikuwa serikali ya Rumi. Yani ni Rumi ya kiserikali kabisa, yani ina jeshi, ina mahakama, ina kila kitu. Kwa hiyo sasa hii Rumi ya kiserikali ilikuwa ina mataifa 10 yanayounda ule umoja ule wa ile baraza la Rumi lile.
Ndio maana nilisikia hata mtu mmoja anatoa hoja, anasema Christmas inaandikwa Xmas. Mas maana yake ni meza, alafu ile X ni 10, maana yake ni meza ya watu 10 wanaounganisha pale Rumi pale. Ndio walioanzisha kitu kinaitwa Christmas. Sasa I don't know, sijafanya research sana kwenye hilo, lakini nimesikia watu wakisema hilo. Lakini kwa nini wanatoa hiyo idea? Maana yake serikali ya Rumi ilikuwa ina baraza la watu 10 wanaounda Umoja wa Ulaya, Umoja wa Rumi. Ndio leo tunaita Umoja wa Ulaya. Si tunaelewana vizuri sasa hapo? Hasa kwa nini mataifa yamebaki 7? Katikati ya Rumi ya kiserikali iliibuka Rumi ya kidini, ambapo Rumi ya kidini wakati huo Rumi ya kidini ilipoibuka ndio inawakilishwa na ile pembe ndogo. Ilipoibuka Rumi ya kidini ikaanza kupishana, baadhi ya wafalme waliokuwa wanaunganisha Rumi ya kiserikali wakaanza kupinga, ndio wakang'olewa. Ndio utaona yale mataifa Heruli, Vandali na Ostrogoth yakaondolewa pale. Kwa tukabakiwa na mataifa mangapi? 7. Sasa nafikiri sasa unaanza kunielewa vizuri hapo. Okay? Fine. Hapa nazungumza kwenye historia. Usije ukasema sasa no, hiyo ni historia ya kawaida ambayo hata unaweza kusearch ukaenda ukapata. Kila mtu anaweza ana uhuru wa kwenda kutafuta na akapata. Sasa kwenye Ufunuo 13 tunapewa series ya yule mnyama, anatuambia hivi, Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Anayeota njozi hapa sasa ni Yohana na sio Danieli. Danieli aliota na alishakufa. Kwa hiyo Yohana na Danieli hawawasiliani. Danieli alishafariki. Anayeona maono hapa sasa hivi ni Yohana. Sasa angalia Yohana anavyoonyeshwa. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa hapa ndipo unaanza kuona siri. Hapa Yohana anaanza kuona mnyama akitoka katika bahari, lakini ana pembe 10, lakini ana vichwa vingapi? 7. Pembe 10 nimesema ni zile falme, yani ni zile falme ndogo ndogo zilizokuwa zinaunda nini? Rumi. Lakini tumeshaambiwa ilipozuka ile moja ikaua, kuna mfalme mmoja aliibuka akaua falme ngapi? 3. Ndio maana hapa anatuambia ana pembe 10, lakini sasa ana vichwa vingapi? 7. Biblia tunaposema vichwa, inavyozungumzia vichwa, inazungumzia ni sawa na kusema baba ni kichwa cha familia, inazungumza kiongozi. Ukisikia vichwa, headquarter, ni kama headquarter, kiongozi, mtawala. Maana tunabaki na watawala 7. Ndio maana mpaka leo kwenye ramani zile Heruli, Vandali na Ostrogoth bado zipo, lakini hazina wafalme, hazina watawala. Hazina watawala katika Umoja wa Ulaya. Umeona? Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabu yule mnyama. Sasa anasema hivi, huyu mnyama ukisoma sifa zake hapa ndio yule mnyama aliyosema kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 7. Ni yule yule, yani ni mnyama yule yule. Lakini anasema alipoangalia baadaye alikuja akaona, alikuja akapigwa jeraha la mauti. Ngoja nikwambie siri moja. Ile ile Rumi ya kiserikali ilikuja ikabadilisha uelekeo ikawa Rumi ya kidini. Ile ile Rumi ya kiserikali ilikuja ikabadilisha cheo, ikabadilisha location, ikawa Rumi ya kidini. Na ndio maana mpaka leo hii Rumi ya kidini ina chembe chembe ya nguvu ya kiserikali. Ndio maana watu wanasema Rumi, si ndio serikali wenyewe. Yani bado wana ile power ya kiserikali, power ya kimamlaka. Mpaka leo hii Rumi ina power ya kimamlaka. That's why ukiona hata wakiwa wanaenda kwenye ziara, ukimwona Papa anaenda kwenye ziara, wanatumia ndege za Marekani. Bado wana ile power, kuna ile power ile.
Ile power, nguvu ya kiserikali bado ipo ndani yao. Licha kwamba walibadilisha uelekeo wakawa Rumi ya kidini, lakini bado wana chembe chembe ya nguvu ya dola ndani yao, wana nguvu ya dola ndani yao. Na bajeti unaona wanatumia kabisa bajeti ya serikali ya Marekani. Ukiona asilimia kubwa Rumi, kiongozi mkubwa wa Rumi anatumia bajeti kubwa ya serikali, ulinzi wa jeshi la serikali, ndege za serikali, na akiwa anaenda mahali anaenda na escort ya mandege ya kivita ya kiserikali, na akifika kwenye hiyo nchi viongozi wakubwa wa maeneo ya jirani, marais, mawaziri na nani, haijalishi wewe ni dini gani, lazima uwepo pale kumpokea. Kwa hiyo unaweza ukagundua kuna connection kubwa iliyopo kati ya Rumi ya kidini na tawala ya kiserikali. Hasa ninaposema tupo chini ya utawala wa Rumi, uelewe hivyo kwa sababu ndivyo ilivyo. Yaani hakuna namna tutapinga. Achana na hawa wengine wanaosema wao okay. Nitazungumza baadaye. Lakini apart from that, hii Rumi wakati inatoka Rumi ya kiserikali inapokuja kubadilisha upepo na kuwa Rumi ya kidini, ilitengeneza siku yao maalum kama identity yao, yaani kama utambulisho wao. Kumbuka ilikuwa ni Rumi ya kiserikali kabisa, Roman Empire ikiwa na serikali. Sasa wakaamua hapa sasa tubadilishe upepo tuwe sasa kama tufanye vile vile, lakini iwe kama Rumi ya kidini. Wakati wanaibadilisha kwa Rumi ya kidini kwa sababu ya utawala wake, ili iendelee kuwa super, ilitakiwa kuwa na siku maalum kama utambulisho wao, na ndio wakaitakasa Jumapili kuwa siku maalum ya utambulisho wao, na ndio ikawa siku ya ibada. Na ndio maana unaona katika kitabu chao hapa kimoja kinaita the History of Roman Empire Volume 2. Anasema hivi, Rumi ilitenga Jumapili kama siku yao maalum ya utambulisho wao. Sasa umeanza kuona eh? Ni kama wanatenga sasa hapa kuwa na, yani hiyo ndio siku maalum ya utambulisho wao. Wameamua kuitakasa iwe siku maalum kwa ajili ya utambulisho wao. Ya utambulisho wao. Na hiyo ikapelekea sasa dunia yote ikaiheshimu siku hiyo. Kwa zamani pale wakati wanaitenga ilikuwa hairuhusiwi mtu yoyote kuabudu siku yoyote tofauti na siku hiyo. Yaani ilikuwa hairuhusiwi kabisa siku yote. Angalia kwenye historia kuanzia mwaka 1844 shuka chini kule mpaka zama za giza, kipindi cha Mfalme Konstantino, wakati ule wote ule ndio sababu ya kuibuka watu wanaitwa kina King, kina Martin Luther, muasisi wa kanisa la KKT. Martin Luther alikuwa ni msaidizi wa Baba Mtakatifu Vatican pale. Alikuwa ni msaidizi pale. Lakini katika hayo yote watu walishinikizwa kwamba ni lazima, yani upende usipende, lazima uabudu siku hiyo iliyosimikwa na Rumi, la sivyo utauawa. Kwa hivyo hilo sakata lilienda mpaka Marekani ilipokuja kupata uhuru. Na Marekani ilipokuja kupata uhuru iliahidi kwamba italeta uhuru wa kidini duniani, na ndio maana Marekani ilianza kwa mbwembwe kweli, na wanapoanza na kwenye fedha zao wakaandika "In God we trust." Wao wakaja na sera ya kwamba wawe na free, yani wawe na uhuru wa kidini, kwamba mtu ana uhalali wa kusali mahali popote. Kwa hiyo ikawaga mtu yoyote akibanwa banwa huko kusali anakimbilia Marekani. Ilikuwa ni kama nchi ya makimbilio. Ndio maana mpaka leo hakuna, yani Marekani ndio nchi ambayo ina raia wa mataifa mengi sana, mengi sana, wamechanganyikana pale. Hakuna watu wa aina moja pale. Kuna wa Black American wa Afrika walikimbilia huko, kuna sijui watu gani walikimbilia huko, walienda huko katika purukushani nyingi sana za kidini, walikimbilia huko ili wasiweze kuuawa, kwa sababu kulikuwa na shinikizo kubwa sana, kubwa sana. Sasa unaanza kuona kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Marekani na nini? Na Rumi. Walipokwenda kwa jinsi hiyo, ndipo baadaye kiongozi mkubwa wa Rumi alitekwa.
Alipotekwa watu wakasema sasa Rumi imekufa. Na saa hiyo ametekwa, ndipo watu wakawa na uhuru sasa wa kusali siku yoyote. Ndipo dini nyingi sana zilipoibuka hapo. Watu walitumia hiyo advantage, wanasema kufa kufaana. Ndio maana makanisa yote, ujiulize makanisa yoyote duniani, ulize sijui KKT, TAG, sijui hawa wa Sabato, hawa sijui wale hawa nini, makanisa yote haya, achana na Roman. Roman was there. Niamini mimi, Roman ilikuwepo. So ilishinikiza watu kuto kuabudu siku yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo walipoteka kiongozi wao mkubwa, watu wakawa huru sasa kuabudu siku yoyote. Watu wakawa free. Ndio tokea hapo yakaanzishwa makanisa mengi ya kiroho. Hao wakaanza kuimba hapa Yesu ama Bwana inuli, wengine hapa, wengine hapa. Ndio mpaka leo unaona kuna makanisa mengi sana, mengi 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 sana leo. Na kila mtu akianzisha kanisa anaanzisha Jumapili, hata hajui ni nini. Kwa sababu watu wanaanzishaga. Unajua vitu kama sisi huku Afrika tumeletewa tu, kwa unakuta tayari kitu kimeshaletwa na wewe unaonaga watu wanaona kwa tunaunga mstari huko huko. Haina shida. Haina shida. Na tunaitetea kweli, tuendelee kuitetea. Tunaitetea sana na we don't know the source, hatujui nini chanzo na nini. Ndio hapa anasema hivi, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Kwa hiyo hapa anafafanua kwamba hii falme ya Rumi ilipokuja kugeuka ikawa tawala ya kidini, sasa wakaja wakamteka mfalme. Anaposema moja ya vichwa anazungumza mtawala, wakamteka kiongozi wao mkubwa. Walipomteka watu wakasema Rumi imekufa. Ndio maana hapa anasema hivi, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, lakini baadaye likapona. Maana yake baadaye ndio tunakuja kushuhudia kitu kama 1919, I think like that, kama sijakosea, ndipo kiongozi mkubwa tena wa Rumi anasimikwa tena kwa mara nyingine toka alipotekwa, akaja akasimikwa tena. Unaweza ukasearch historia hizo katika mtandao na ukazipata hapo. Akazipata hapo. Sasa mstari wa 11, nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Sasa unaanza kuona kuna kupishana, kuna wanyama wawili hapa. Ukisoma hiyo Ufunuo 11 tunaona mnyama wa kwanza ambaye ndio Rumi, alafu kuna mnyama mwingine kama mwanakondoo. Ndio maana nikasema huyu wakati Rumi inawashinikiza watu kuabudu siku wanayoilazimisha wao, ndipo Marekani anaibuka na kuwatetea. Ndio maana anasema akaibuka mnyama mwingine ananena kama mwanakondoo. Marekani kaanza kuwatetea, inaanza kuwatetea watu, inaanza kuwatetea kwamba sio fair, sio fair, watu wawe na uhuru wa kuabudu bwana, msiwalazimishe, it's not good, mtu awe na free. Marekani ikapambana kweli, na kwenye pesa wakaprint in God we trust, in God we trust. Watu wakawa wanaamini Marekani kama mwana kondoo fulani hivi. Unajua mwana kondoo anawakilisha usafi wa Kristo. Yaani kuna namna fulani. Lakini baadaye anasema hivi, akanena kama joka. Maana yake Marekani ikakengeuka. Ndio utakuja kuona Marekani baadaye ikakengeuka. Hata ile neno in God we trust wakalifuta kwenye hela zao. Ndio maana leo dola za Marekani hazina hilo neno tena, in God we trust, walifuta. Sijui sasa hivi nimemsikia Trump anasema anataka kumrudisha Mungu Marekani. Kwa nini amesema anataka kumrudisha? Maana yake kuna mahali Marekani ilikuwa ina misingi yake, baadaye ikakengeuka. Ikakengeuka, futa kila kumbukumbu. They don't remember sasa kama walikuwa ni watu wa Mungu, wakaanza kunena kama joka. Wakaanza kunena kama joka. Hiyo sasa twende mstari wa 14. I mean mstari wa 14. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Maana yake nini? Hii Rumi wakati sasa imekufa, wakati wamemteka kiongozi mkubwa, Rumi ikakosa nguvu, watu wakahisi Rumi imekufa, ikatetereka.
Ndipo uhuru katokea sasa, ndio dini nyingine zikaanza kuibuka, au hapa pale au pale, watu wakahisi Rumi imekufa. Sasa baada ya Rumi kuja, anasema hivi, huyu mnyama mwingine ambaye ndio Marekani yule sasa si ameanza kunena kama joka, manake zamani alikuwa anatetea uhuru wa kidini, sasa awamu hii wameungana. Ndipo Rumi anasema hivi, yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, nadhani kama upo na mimi unaanza sasa kuelewa kwamba yule mnyama yule kiongozi mkubwa wa Rumi aliyekuwa ametekwa, wakahisi Rumi imekufa. Sasa amekuja kiongozi mwingine amesimikwa, kwa hiyo lile jeraha la mauti limepona. Sasa anasema hivi, yule akamwambia yule mnyama sasa ambaye jeraha lake la mauti lilipona, alimwambia hivi Marekani amtengenezee yeye sanamu. Sanamu. Kwa hiyo akasema maana yake nini? Ni kama sasa walihisi nimekufa, sasa nataka unijengee sanamu, alafu dunia nzima watatakiwa kuiabudu hiyo sanamu, sanamu yangu mimi. Yani it is like, yani ni kama tuseme mimi labda nilikuwa nagombea tuseme uongozi labda kwenye chama fulani hapa Tanzania, nagombea urais labda. Sasa nimegombea urais, nikapitia kashikashi nyingi sana, watu wakawa wananipinga, hawanitaki hapa na pale, yani kuna purukushani nyingi. Mwisho wa siku nikashinda kwenye ule urais. Alafu nikaja nikasema hivi, sasa naiamuru serikali inijengee sanamu, alafu raia wote watatakiwa kuiabudu hiyo sanamu yangu, na yoyote asiyeiabudu atatakiwa kufa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio anasema hivi, baadaye akaambiwa, sasa huu ni unabii ambao bado unatimia, kwamba atasema nitengenezee sanamu. Hasa tunapozungumza sanamu ni kama alama, sio li sanamu la kuchonga, no, ni kama alama, kiwakilishi fulani. Nakumbuka nilikwambia hapo nyuma kwamba wakati Rumi inaanza ilitenga siku ya Jumapili kama siku rasmi, siku yao, yani ndio utambulisho wao. Sasa mwisho wa siku anasema sasa nataka hii uitie pumzi. Unajua maana ya kuitia pumzi? Lugha iliyotumika hapa kuitia pumzi ni lugha ya kugonga muhuri. Barua yoyote ukaandika, ni sawa na ukiandika barua yoyote ambayo haina muhuri, ni kama haina pumzi, yani haina uhai. Ni sawa na ukisema nimepokea barua kutoka labda kutoka Wizara ya Afya, alafu haina muhuri unayoonesha uhai kwamba imetoka Wizara ya Afya, ukipeleka mahali popote haipokelewi. Kwa hiyo sasa huyu atasema sasa ndio wana siku yao, yani hiyo siku ya Jumapili ni siku yao, lakini haina pumzi, haina uhai. Sasa ndio atamlazimisha Marekani, nifanyie pumzi, niwekee pumzi. Ndio maana akasema hapa, anasema hivi, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya yule mnyama. Maana yake ikagonga muhuri kwamba bwana, hii sasa tunaigonga muhuri kuwa siku rasmi, na yoyote ambaye hataki auawe kisheria. Sasa inakuwa kisheria. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena ya kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Niweke hapa. Sasa umeanza kupata picha eh? Kwa hiyo Biblia inasema hivi kwamba huyu mnyama ambaye ni Rumi atatengenezewa sanamu, alafu ataiambia Marekani, nigongee muhuri iwe rasmi kisheria, yoyote asiyeabudu auawe, yoyote asiyesujudu auawe. Ndipo anasema hivi, akawafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, watiwe chapa hiyo ya mnyama na hesabu ya jina lake ambayo ni 660 ngapi? 666. Wanaosema 666 ni alama ya Illuminati, sielewi hawa watu hao wanatoa wapi? Yaani sijui kwa nini wanasemaga 666 ni alama ya Illuminati. They don't know that kinachozungumzwa hapa sio namba 666. Watu wakishaona mahali pana namba 666, ehe, tayari. No. Kumbuka Ufunuo anazungumza habari zake kwa mafumbo. Maana yake anaposema watu watatiwa chapa, sio watu watawekwa plate number kwamba 666 mnagongwa, kuna foleni mahali unagongwa 666 pita. No. Tumeshasoma series kwamba kinachozungumzwa hapo ni identity yao. Yaani hiyo ni kodi ya identity yao ambayo ndio siku yao maalum walioitenga kwa ajili ya utambulisho wao, kwamba itafika saa hiyo siku itakuwa ni sheria, yani ni utambulisho wao, kwamba usipofuata siku hii yenye utambulisho wetu uwawe. Na ili uwe registered duniani, kama wewe ni raia mwema hapa duniani, ni lazima uendane na matakwa ya serikali yao, matakwa ya kile wanachokitaka. Sijui sasa unaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo kati ya ushirikiano wa Marekani na Rumi. Yaani hapa kuna ile connection kati ya Marekani na Rumi. Kwa hiyo kama umefuatilia unaanza kuona hiyo connection. Kwa hiyo Marekani na 666 ushirikiano wake umekaa hapa. Alama ya mnyama hii ni Rumi ndio inayomiliki. Lakini Rumi itamshinikiza Marekani kuitia pumzi, kugonga muhuri itambulike kisheria. Kwa nini Marekani? Kwa sababu Marekani ndio inayotawala dunia. Kitu chochote kinachosemwa na Marekani ni tamko la dunia nzima. Na mpaka leo tunafahamu kwamba rais wa Marekani ni rais wa ulimwengu wote. Umoja wa Mataifa wote wanakutana, center kubwa ni Marekani. Benki Kuu ya Dunia wanakutana Marekani. Nchi yenye uchumi mkubwa Marekani. Maana yake nini? Wana uwezo wa kusema tangu leo tutafuata siku hii. Full stop. Hutaki, tunakuwekea vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya usafiri, vikwazo vya nini na nini, na hakuna nchi inaweza ikasurvive kwa muda mrefu kama itawekewa vikwazo na taifa kubwa kama Marekani. Tena hususan kama mataifa yetu ya Kiafrika haya. Mataifa yana haso. Nilikuwa naangalia ripoti za nchi zilizowekewa vikwazo. Mpaka saa zingine mataifa mengine yanashindwa kupeleka msaada kwa sababu ukipeleka tu unadunguliwa na ndege. Wamewekewa vikwazo, hamna mtu kushirikiana nao. Hamna kushirikiana nao. Wanapata mateso. Kwa nini? Kuna vitu tu walikiuka hapo, kwa hiyo vimeenda kinyume, wakawekewa vikwazo. Wakawekewa vikwazo. Sasa hii ni kwa mujibu wa historia na unabii wa kimaandiko unaeleza kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Kwa unaona haya yanaelezwa hapo. Yanaelezwa. Na ni unabii ambao unakuja na unakuja kutimia kwa kasi. Kwa saizi unaweza ukahisi kwamba ni unabii wa mbali sana, kiasi kwamba ni kama hautatimia hivi karibuni, uko mbali, uko mbali sana. Lakini ni unabii ambao upo karibu sana. Yaani ni unabii unaokwenda kwa kasi mno kuhakikisha unatimia na unafikia mwisho kwa haraka sana. Yaani unabii ambao kwa haraka sana unatimia na kwa haraka sana unakuja. Sasa ni nini basi? Sio dhambi kabisa kuitumia Jumapili kama siku ya ibada, lakini lazima ufahamu kwamba hii siku ina wenyewe. Itafika saa wataiteua rasmi kama siku yao. Kama siku yao. Na itakapofika hiyo saa wakiiteua kama siku yao, ndipo patakuwa na mpaka utachorwa katikati. Atakayekubali kuipokea ile siku amepokea alama ya mnyama, na atakayekataa ameikataa alama ya mnyama. Kutakuwa na makundi mawili tu. There will be only two group of people, walioipokea na walioikataa. Full stop. Full stop. Full stop. Okay. Katika masaa haya ni masaa ambayo tunapaswa kumuomba Mungu sana. Ukiangalia connection za ulimwengu zinavyokwenda, machafuko yanavyokwenda, ajali zinavyokwenda, sayansi na teknolojia, mambo mengi sana yanayotokea yanadhihirisha kabisa tuko mwishoni. Haya matukio yanayoelezwa hapa sio matukio ya mbali sana.
Na huu sio wakati wa kucheza kwamba tuendelee kucheza na dhambi, tuzunguke huku na kule. No, ni wakati ambao tunapaswa tukae chini, tutafakari kwa kina, tutafakari jinsi ambavyo tutabadilisha maisha yetu, lakini pia tufanye kazi kwa bidii. Kadiri mwisho unavyokuja ndivyo tunavyopaswa tufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kana kwamba mwisho unakaribia kwa haraka, kwa sababu kama usipofanya kazi utaingia kwenye mtego wa kutenda dhambi. Wakati huu anayeweza kulima mazao alime chakula, anayeweza kujishughulisha. Na ndio wakati ambao mijini watu ni vizuri sana kuishi mjini, lakini hakikisha una kipande cha ardhi mahali ambapo unaweza kulima chakula chako mwenyewe. Usiruhusu maisha yako yakaendeshwa na fedha saa hii. Maisha yako yataingia kwenye mtego, na itakapofika saa mambo yatakapobana, hautakuwa na mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo tuna wimbi kubwa sana la vijana wanaoishi mijini, hawana kitu wanachojishughulisha chochote kile. Kwa hiyo ni muhimu hata kama haulimi mazao ya biashara, lakini tafuta kipande cha ardhi, lima chakula chako mwenyewe. Hakikisha unaweza kula hata kama hauna fedha.